Asante sana, asante wenzetu, hamjambo. Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane pahali ambapo tulipo, hata nyinyi mko kule juu. Asanteni sana, tuwashukuru ukaribisho wenu, tukiwa tumeandamana na Wakenya wenzenu kutoka kila sehemu, kila pembe ya taifa letu la Kenya, tukiwa tumetoka Mombasa tukielekea Nairobi, safari ya kwanza ya hii gari la moshi ambaye inatembea katika reli ambayo tumejenga mpya, reli ya kwanza kujengwa katika taifa la Kenya baada ya miaka 122. Leo hii tuwaisherehekea na tuwasema tuwashukuru Mungu na tuwashukuru wananchi wa taifa la Kenya. Hii vile mmeelezwa, tumeijenga kwa sababu nia yetu wakati tulianza ni kujua ya kwamba lazima tuweke msingi imara ambapo tutaweza kuanza kubadilisha taifa letu kwa miaka ingine 100 kwenda mbele. Na hatuwezi kufanya haya tusipokuwa na maendeleo kama reli, stima, barabara na wananchi wetu kuwa na afya njema kupitia mahospitali ambayo tunaendelea kujenga. This is the foundation of transformation for our nation. Tunaelewana wenzangu? Na mimi sina shaka ya kwamba juu ya huu mtambo ambao tuko nao sasa, tutaanza sasa kwa sababu tutashukisha bei ya mizigo. Ni wengi ambao wataweza kuanzisha viwanda, na hiyo viwanda itaandika wananchi wetu, watoto wetu, vijana wetu ambao leo hii hawana kazi. Na mimi nikiongea kwa heshima kubwa sana kwa viongozi wote, kwa sababu mimi sio mtu ya matusi. Nikisema kwa heshima kubwa, nauliza jameni, wale wengine ambao wanatulaumu ati tumejenga reli ya bei ya juu, wajiulize miaka 122 iliyopita wakati mzungu alijenga hii reli ambayo ilitusaidia kufungua taifa letu la Kenya, wakati huo walikuwa wanasema hiyo ni reli ya watu wenda azimu, kwa sababu ni reli ambayo yaenda pahali ambapo hakuna watu. Mimi nawaambia wale wanatulaumu leo, sisi maono yetu sio ya leo, ni ya miaka na miaka, ni ya watoto wa watoto wetu. Tunaelewana? Na tunajua manufaa ambayo wataona kutoka investment ambayo tumefanya. Kama hii reli ingejengwa na wengine ambao wanatupinga ambao wamekuwa kwa serikali zaidi ya miaka 50, hatungekuwa na ukosefu wa kazi vile tuko nao leo. Mimi napenda kuongea ukweli. Kwa hivyo hata tukipiga siasa, jameni, tusipige siasa na maisha ya wananchi. Kama kitu ni kizuri, tuseme ni kizuri. Na hiyo ndio njia pekee tutaweza kujenga dunia yetu ya Kenya. Leo hii tumetangaza kutoka Mombasa kwenda Nairobi. Leo hii, na wengi wenu, kwa sababu nyingi wenu mko na jamii ambao wanaishi Mombasa, wanaishi Nairobi. Kweli au sio kweli? Kutoka Nairobi kwenda Mombasa, hata ukienda na basi ya bei ya chini namna gani, Mombasa Nairobi, mwananchi alikuwa analipa 1200. Kweli au sio kweli? Na hiyo ndio bei ya chini. Leo hii tumetangaza kutoka Nairobi au kwenda Nairobi kwenda Mombasa au Mombasa kwenda Nairobi, kutumia hii reli ambayo ni ya wananchi, watu watakuwa wanalipa shilingi 700, 700 shillings. Kutoka hapa Mtito Andei kwenda aidha Nairobi au kutoka hapa Mtito Andei kwenda Mombasa utakuwa unalipa shilingi 375. Jameni, hii ni kazi ya manufaa kwa mwananchi au sio kazi ya manufaa kwa mwananchi? Watu wakichonga vile mambo mnachonga hapa, sio mambo ya kutafuta lori sasa unapandisha kwa gari ya moshi, unapeleka, unauzia tourist kule Mombasa. Kweli au sio kweli? Jameni, tusipigane na maendeleo. Na ndipo sisi tuwasema, sisi tuwataka Wakenya wawe kitu kimoja. Siasa za ukabila, ati mimi nachagua mtu ati kwa sababu ni wa ukoo yangu, ni wa kabila yako. Ukoo na kabila haikusaidii na chochote isipokuwa labda wakati unaenda kutafuta bibi, na hata ukipata bibi, wenzangu, jamii itakuacha ikuambie basi wewe umepata bibi, wewe endelea na maisha yako. Kweli au sio kweli jameni? Si ni kweli? Kile kitu itakusaidia ni uzalendo wako kwa taifa lako, wewe kuwa Mkenya na kuungana na Wakenya wenzako, na muamue ya kwamba tutajenga Kenya hii pamoja na tutalete manufaa kwa wote. Na ndipo wakati tunasema ya kwamba wakina mama hawatalipishwa kujifungua, hatusemi wakina mama wa Kikuyu, hatusemi wakina mama wa Kalenjin, hatusemi wakina mama wa Kamba, tunasema wakina mama wa Jamhuri ya Kenya. Wakati tunasambaza stima, tunasambaza stima katika kila kona ya Kenya. Wakati tunasema ya kwamba watoto hawatalipishwa kufanya mitihani, ni watoto wote wa Kenya. Wakati tunaendelea kufungua kwa kila kaunti hospitali mbili mbili ya rifaro, ni katika kila kaunti ya nchi yetu ya Kenya. Na leo hii tuna mpango na tumeweka pesa katika bajeti ya mwaka huu ya kupanua shule zetu za upili, na ndio kutoka mwaka ujao kila mtoto wa Kenya aweze kusoma kutoka darasa la kwanza mpaka form 4 bila kulipa, serikali imsimamie. Wenzetu, mtaambiwa vitendawili, mtaambiwa ukora, na wale ambao watakuja kuputa hiyo propaganda, kama mtu atafungua macho, ni watu ambao wamekuwa kwa serikali miaka hiyo yote. Muwaulize miaka yao ya serikali imewaletea watu ya Mtito Andei nini? Yetu sisi kwa heshima kubwa imeleta reli, imeongeza stima, imelipisha, imetoa fees ya maternity na fees ya kulipa mitihani kwa watoto, na hiyo tumefanya wenzetu kwa muda wa miaka 4, na tumefanya kwa sababu tuwaheshimiana na tuwakubali ya kwamba taifa hili latuhitaji sisi wote. Wenzetu wa Mtito Andei, mtakubali tuungane tufanye kazi pamoja? Mtakubali tuache siasa za propaganda, siasa za vitisho, siasa za wagawanya wa Kenya, na tuungane pamoja jameni, tujenge taifa? Mtito Andei, mtakubali? Mtakubali? Makueni, mtakubali jameni? Hebu nione kwa mikono ni wangapi watasema kazi tutafanya pamoja, tushirikiane. Mimi nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde. Hivi karibuni tutakuja tupige siasa. Tunajua ya kwamba kuna district tuliwapatia hapa, hapa Mtito Andei, lakini bado DC hajaficha. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba DC atakuja na ndio huduma ya serikali iwakaribie wananchi, wasiwe watembea mbali kupata huduma ambayo ndiyo haki yao, wawe wanaenda karibu na huduma ya serikali iko karibu na wao, si ni hivyo? Mimi nasema Mtito Andei, Mungu awabariki, Mungu awalinde na Mungu alinde taifa letu la Kenya. Asanteni sana na kwa heri ya kuonana. Thank you mama. Habari ya siku